Naam, turejee hapa nchini mtazamaji. Vijana wa kizazi cha Gen-Z katika kaunti ya Kakamega wamekashifu viongozi wa kisiasa wanaodai wanatumia makundi ya vijana kupenyeza maandamano yao na kuzua vurugu na kupora mali ya watu. Vijana hao aidha wanazitaka asasi za usalama kuingilia kati na kudhibiti hali hiyo, wakisema kwamba hawana uhusiano wowote na wanasiasa katika msukumo wao wa maandamano dhidi ya serikali.
Gen Z is not political. So mtu asikue hapa anakuja kutumia Gen Z kusettle political scores. We shall not be dragged into political affairs. Sisi we remain focused. Mambo ambayo tunafanya is of national interest. Na sisi tutabaki, we are united by the interests ambazo zinatu affect sisi kama Gen Z. So we want to tell people, wale ambao wanakuja kutuletea goons kwa maandamano yetu, we have always been peaceful. Na watu wameweka siasa ndani, wanatuma goons kukuja kuingia katika maandamano yetu, wanapora watu mali, wanaharibia watu mali yao.
Tell all the MPs wenye wanatuma goons wakuja tutafute maneno. Wanatumwa na tuktuk, wanashukishwa na reflectors zimeandikwa press. Sisi tunafanya maandamano ya peace. We are not goons na hatuko goons, hatuwezi fanya kazi kama hiyo, hatuwezi ibia mtu yoyote tafadhali. Mr. President, we are not goons. Gen Z, sisi tunatetea haki ya mwananchi.
Nimeona hata DCI kwa gazeti wameweka majina ya watu wanaona ni goons.
Even the pictures.
I want to ask them also,
Let them put the police officers who have killed our Gen Zs.
wale polisi walishoot wenzetu pia watuweke tuwajue. Because as we speak right now, we are not safe.
Tuwajue, please.
Are we safe? No. Because kesho asubuhi niko, leo niko kwa press, kesho mtaniona niko morgue labda.
Yes.
Because ya marisasi.
You never know.